Huzuni imeendelea kutanda katika kitongoji cha Miritini, kaunti ya Mombasa, huku idadi ya waombolezaji waliofariki kutokana na kuangukiwa na ukuta wakati wa mazishi ya mzee Chogo Govolo ikiongezeka kutoka watano hadi wanane.
Angaliwe maisha na serikali vile atakuwa.
Wakazi wanaendelea kuomboleza huku familia zilizopoteza wapendwa wao, akiwemo mama Mwatini Abdalla aliyempoteza mwanawe Abdalla Mganga wa miaka 24. Abdalla alitegemewa sana mamake.
Haki itendeke, kwa sababu sina ninayemtegemea wala sina nyuma ambaye namfuata. Ilikuwa ni yeye mtoto wangu kipenzi Abdalla, na tumeachana na ameniacha.
Haikuweza kuzika, tukaweza kuelezewa na chief ambaye ni wa wodi Miritini ama tuseme Changamwe, na tukaweza kufata vile mashauri tulivyoelezewa, na tukaweza kuchukua huyu kijana wetu ambaye ni mjomba na kumregesha kwa postmortem.
Familia ya mama mjamzito aliyefariki katika mkasa huo, Meza Mwangolo, imesema imeachiwa pengo kubwa. Marehemu ameacha watoto 6.
Kwa tuko karibu na huo ukuta, mwenzangu akaenda kusimama kwa huo ukuta, nini kimbunga kikatokezea hapo, watu wakaanza kukimbia, ndio ukuta ukaachilia na kuanguka. Marehemu mwenyewe alikuwa na ujauzito wa watoto pacha wa miezi 6 na watoto 6 yeye mwenyewe.
Gavana wa kaunti ya Mombasa Abdulswamad Sharif Nassir ameshinikiza kuchukuliwa hatua kali kwa wamiliki wa ukuta huo. Mkurugenzi katika idara ya ujenzi na mipangilio ya mji Paul Manyala na ametoa ilani ya kuvunjiliwa kwa ukuta huo kwa wajenzi kukosa kuzingatia vigezo hitajika na kuhatarisha maisha ya wakazi.
Na hao waliojenga ukuta ile ya jana pia wao pia ndani. We are going to provide all necessary information to the DPP and to the DCI ya kwa hawa, hata kama ni kwa charged with murder.
Sisi tumekuja ku enforce, ku make sure that hii ukuta yote, huu ukuta wote ambao umebaki ambayo bado imening'inia ama imebaki haijasimama kwa usawa, kwa sawa sawa, uangushwe wote ndio hapa ibaki salama.
Boniface Msangi, runinga ya K24 Mombasa.